Mnyama ameombea 9 wachezaji wake 9.
Yes. Anayeidhinisha uraia unamjua? Aha, yupo kwenye kamati ya ndugu zetu Matukunyungu mle. Lakini mwalimu alisema ni ligi haina intensity. Kwa maana hiyo mimi siko pamoja naye. Nataka nifundishwe kuhusiana na hilo, ili upate uraia inatakiwa ukae muda gani?
Kuna taarifa nyingine imesambaa mtandaoni pia inaonyesha kwamba watu wa uhamiaji wamekubaliana na maombi ya Singida Black Star kwamba wale wachezaji walioombewa uraia kwa sasa ni Watanzania. Tumeona taarifa inasambaa nyingine, Simba nao wameombea uraia wachezaji wao 9. E bana, Yanga nao si wataibuka ndugu yangu. Mnyama ameombea naye uraia wachezaji wake 9.
Cha kwanza napendaga nikitoa maoni nirudi na shule. Unajua Kajenjere inafuatiliwa na wengi, bila shaka na watoto watapata elimu. Kipindi nasoma kuna somo lilikuwa linaitwa uraia. Baada ya elimu za juu kuna somo linaitwa civics, nikawa nalisoma. Baada ya elimu tena za juu za vyuo kuna somo linaitwa general study. General study na hii uraia kuna kitu kilikuwa kinaitwa citizenship, maana ni uraia. Kuna aina ngapi za uraia? Tunarudi sasa shuleni. Hapa tunarudi shuleni. There are three types of citizen. Kuna aina hizi tatu za uraia. Kuna citizen by birth, yani hiyo ni uraia kwa njia ya kuzaliwa. Mfano mimi ni raia wa Tanzania kwa njia ya kuzaliwa, by birth. Nimezaliwa Kigoma, Ujiji, hospitali inaitwa Maweni. Hiyo ni citizen by birth. Lakini wewe utakuwa umezaliwa Tabora, sijui hospitali ya Kiteto, sijui nini, hiyo ni citizen by birth. Na yule mwingine Aga Khan, sijui mwingine, huo ni uraia wa kuzaliwa. Lakini aina ya pili ni citizen by registration au citizen by descendant. Descendant ni kwamba raia mmoja yani kwa mfano baba au mama wanakuwa ni wa nje ya nchi, lakini wewe unakuwa wa Tanzania. Kwa hiyo hapo una uraia wa nini? Wa descendant. Mzazi mmoja anakuwa na uraia wa nje, lakini wewe unakuwa hapa hapa. Lakini uraia mwingine ni citizens by registration. Hapa nataka nizungumzie, hapa ndo nataka nikazie. Huu uraia wa registration ni uraia wa kufanya nini? Wa kujirejista. Na huu unapojirejista unafuata protocol, unafuata kanuni. Nakubaliana na hao wachezaji na nakubaliana na mamlaka hizo kutoa uraia huo, ndio. Lakini swali kwangu ni hili moja, criteria za kupata huu uraia wa wachezaji hapa ulipotokea, yani hata miezi 6 au hata miaka 3, mchezaji hana miaka 3 Tanzania anapewa uraia. Kule kwetu Kigoma kuna watu wanasumbuka na vitambulisho vya NIDA. Hii NIDA tu NIDA miaka 4 5 hawapati. Lakini uraia wa kujirejista wachezaji wanapewa hata miaka 4, miaka 3. Kuna mchezaji mwingine hata hana miaka 2 ana uraia huo wa registration. Yani kitu ambacho kwangu mashaka yanakuja ni kwa nini uraia umekuwa ni faster sana hivi? Kwa mimi ambao navojua, ila sina hakika sana, ili uwe raia ni lazima uwe umekaa kwenye taifa hilo takriban miaka husika. Mfano Tanzania yawezekana ukakaa takriban miaka 10. Mfano ukienda Uholanzi, Uholanzi inatakiwa ukae miaka 5 bila kutoka nchi nyingine ya aina yoyote, ndio unafanya nini? Unapewa uraia. Kwa sababu nina ndugu zangu wapo Uholanzi huko, kuna mtu anaitwa Halfan Mafta, Salum Mafta, Nuru Masha, wenyewe walitoka huku Tanzania wakaenda wakakaa miaka 5 pale. Walipokaa miaka 5 ndio wakafanya nini? Wakapewa uraia. Unaona nani mfumo wao. Lakini na Tanzania tujue, ili kupata uraia wa watu hao wa kigeni inatakiwa wakae muda gani? Nilipokuwa ninajua mimi, sijui kama mfumo umebadilika. Nilipokuwa ninajua ili uwe raia inatakiwa ukae Miaka takriban 9 au 10 katika nchi, alafu ndio unafanya process za nini? Za uraia. Lakini hata miaka 3 una uraia. Hapa ndo kidogo unakuwa na. Kwa hiyo mamlaka zituhabarishe, yawezekana hii ni elimu, zituhabarishe ili upewe uraia inatakiwa ukae miaka mingapi ili upate uraia, alafu mambo kadha wa kadha yaje yatokee.
Sawa bana.
Na Simba kama wamefanya hivyo, tunaziomba mamlaka kama wale wengine walivyokubaliwa, kwa sababu anaidhinisha,
Mnyama ameombea 9, wachezaji wake 9.
yes, anaidhinisha uraia, unamjua? Aha, yupo kwenye kamati ya ndugu zetu Matukunyungu mle. Kwa hiyo sasa kama hao wengine wamepata na procedure Simba Sports Club kama zimefuatwa, basi zitumike. Kwa hiyo ni hivyo ndugu yangu,
Kwa kama wale wamepewa na mnyama nao wapewe.
kama wamefuata, kama wana vigezo basi wapewe. Lakini kwangu mimi naomba ufafanuzi jambo hili kwamba ili mtu apewe uraia Tanzania ambaye ametoka nchi za nje inatakiwa akae miaka mingapi ili registration zake zianze ili apewe uraia, kwa sababu hivi vyombo vya habari ni kuelekezana, kufundishana, kukosoana, kuonyana. Kwa hiyo na mimi nilikuwa nataka nifundishwe kuhusiana na hilo, ili upate uraia inatakiwa ukae muda gani, alafu mambo mengine yaendelee ndugu.
Sawa bwana, ngoja tusubiri kwa sababu tayari mnyama tumeona taarifa inayosambaa mtandaoni ameombewa wachezaji wake 9, ingawa majina hayajatajwa pale ni kina nani na nani ambao wameombewa tu uraia, ila ipo sehemu inayoeleza kutokana na kwamba Simba nao wana wachezaji wengi ambao wamezidi idadi ya ligi kama ambavyo inataka wachezaji 12 wa kigeni. Kwa hiyo nao wameamua kuwaombea uraia wachezaji wao. Kwa hiyo unaungana na timu moja kwa moja
Of course kama wana haki hiyo, mimi naungana nao ndugu yangu.
kwa hizi wiki kadhaa ambazo watu wamekaa
Of course. Kwani tatizo ni lipi? Yaani huu ni ubaya ubwela. Ukinani hivi na sisi tunafanya hivi. Kwa hiyo ni hivyo ndugu yangu. Lakini la mwisho ambalo
baada ya watani zenu sasa kuyaaga mashindano, kocha wa klabu ya Yanga Sead Ramovic kauli yake ikawa imeleta mjadala mkubwa baada ya kusema alivyoulizwa sababu za yeye kuyaaga mashindano, kutolewa, kushindwa kufuzu robo finali, moja kati ya sababu hapo alitolea akasema ni udhaifu wa ligi ya Tanzania, ligi haina interest. Akaelezea ubora wa ligi kama Algeria, South Africa, akasema ni ligi zenye interest ya juu, huwezi kulinganisha na ligi ya Tanzania. Kwa hiyo hiyo ni kati ya sababu. Baada ya mjadala ukaibuka sana, lakini wapo wachache ambao wakaigeuza ile kauli upande wa pili, wakajaribu kumuelewa. Kwa maana yake mtu akiongea kitu unaweza ukajaribu kumuelewa. Wakajaribu kumuelewa kocha wa Yanga kwamba labda alichokuwa anakimaanisha kwamba tagi ambayo anaweza akakupa Simba huwezi kuipata kwa timu kama Kagera. Uzito ambao ukikutana nao na Azam huwezi kupata kwa timu kama Ken Gold. Labda mwalimu alikuwa anamaanisha, nadhani ulisikia kauli ya mwalimu Sead Ramovic. Wewe kwanza uliipokeaje na ukaichambuaje, ukaipokeaje?
yes, kauli ya Mwalimu Saidi Ramadhani nimeiona na
Saidi Ramadhani.
Saidi Ramadhani nimeiona na nimeisikia. Lakini kwanza tuje maana ya neno hili intensity ni nini? Intensity kwa hicho ni Kiingereza, Kiswahili chake maana yake ni mgandamizo.
Uzito ule,
Mgandamizo, uzito. Lakini ukija kwenye lugha ya kisoka ni kwamba ni ile ari ya wachezaji kuwa na nguvu, kasi, yani ni nguvu, kasi kwa ushindani mkubwa zaidi.
ushindani,
Lakini sasa tunakuja kwenye vilabu, kwenye CAF na IFSS.
shirikisho la takwimu duniani hilo umelitaja.
IFSHH, ligi ya kwanza ni ligi ya Egypt, inaitwa Egypt Cup, ndio ligi namba 1. Ligi namba 2 ni Botola. Botola ni ligi ya Morocco. Ligi namba 3 ni Algeria, inaitwa kama sijakosea, kama ni Super League 1 Algeria.
Ligi namba 4 ni NBC Premier League na ligi namba 5 ni Morocco. Hiyo ni fact ya IFFHS. Lakini kwenye fact ya CAF, ligi ya NBC ni ligi namba 6 kwa ubora. Sasa mwalimu ilikuwa inabidi adadavue, haina intensity ukilinganisha na ligi gani. Lakini mwalimu alisema ni ligi haina intensity. Kwa maana hiyo mimi siko pamoja naye. Lakini hicho ilikuwa ni kama kichaka cha kujifichia tu.
Au kwamba kauli ya mwalimu ilikuja wakati ambao sio sahihi, huenda angeeleweka sana, labda angekuwa kwenye nyakati zingine, sio wakati timu imetolewa.
Yeah, of course, ile ilikuwa ni kichaka cha kujifichia tu. Unaona, ilikuwa ni kichaka cha kujifichia ili wale waliomwajiri waone ana cha kujitetea, lakini kwa fact hiyo hana. Ligi yetu ni ligi ambayo ni kubwa sana. Ligi yetu ni ligi ambayo tunasema ina intensity ipo. Lakini hatuwezi kukompea na ligi ya Egypt. Egypt ni ya juu zaidi kuliko ligi ya Tanzania. Afrika nzima kuna ligi karibia ngapi? Asante sana. Ngoja, kuna shindano la Mo Cola kupitia kizibo. Yawezekana naweza nikashinda, ndio maana naziagiza sana na kunywa Nimekosa ndugu yangu. Ngoja kama una hela umeambiwa unywe Mo Cola kwenye kizibo, unaweza ukapata hela. Yawezekana ikawa ni bahati yako ndugu yangu, kujaribu bahati. Lakini hata pia inasisimua, inaburudisha na inafurahisha. Basi ndio hivyo. Lakini mwalimu alikosea. Ligi yetu ni ligi kubwa na ni ligi ambayo inasifika sasa hivi barani Afrika. Ndio maana unaona leo wachezaji wengi wanatoka kwenye vilabu vyao, wanatoka kwenye nchi zao, wanakuja hapa Tanzania kufata nini? Ligi yetu ambayo ni NBC Premier League, rafiki yangu. Kwa hiyo mwalimu hapo naona kwangu mimi naona alitereza, maanake yule ni mwalimu. Mwalimu inatakiwa useme alifanya nini? Alitereza. Au yawezekana yeye alipokuwa anafikiria jinsi ya kuliweka lile neno ilikuwa sio sahihi. Yani yawezekana alikuwa anamaanisha vingine, sisi tukajua vingine. Lakini kwa mfumo huo ligi
Kwamba labda alikosa namna sahihi ya kuliweka ili watu wamuelewe.
wamuelewe, yes. Lakini ligi yetu ni nzuri, japo katika uzuri wake kuna mazongezonge ndani yake. Mazonge ambayo mimi siyakubali na siyapendi ni ile katika ligi hiyo hiyo anatokea mdhamini mmoja ana vilabu takriban 5, 7, 8. Hiyo ninaweza nikasema ni kitu ovyo katika ligi yetu. Kwa hiyo hata mimi hicho hapo kitu hicho kitu mimi siki support. Kwa hiyo hizo ni changamoto ndogo ndogo walau ambazo zinatokea kwenye ligi, lakini haimaanishi kwamba ni ligi yetu kwamba ni ligi ambayo ni mbaya. Hapana, sio mbaya, ni ligi nzuri. Watu wana endorsement kubwa zinatokea, matangazo yanapatikana, haki za matangazo. Kwa hiyo ni ligi ambayo ni nzuri na inapaswa iungwe mkono. Mwalimu alitereza, kwa hiyo kama mwalimu akitereza basi muungwana akivuliwa nguo anafanya nini? Anachutama. Kwa hiyo ni hivyo ndugu yangu.
Sawa, hiyo moja. Bana, pili ni kuhusiana na